Mtazamaji, ni mkutano unaendelea katika kaunti ya Busia ukiwa unajumuisha muungano wa maseneta wa kike humu nchini wakiwa wanaangazia masuala ya mimba za utotoni, dhulma za kijinsia na pia vile vile maambukizi mapya ya virusi vya HIV, ikiwa zaidi ya vijana 4,000 katika kaunti hiyo ya Busia mwaka jana walikuwa wamepata hizo mimba za mapema. Idadi hiyo ikiwa imepelekea kuwepo kwa mkutano huo na kujadili masuala ambayo yanaathiri baadhi ya mambo ambayo yanazungumziwa huko. Tutakuwa tunafuatilia hayo na kukujuza hapo baadaye. Sasa tuzamie hili ambapo huku madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yakizidi kuonekana na kuhatarisha uchumi wa mataifa mbalimbali, washikadau kwenye sekta ya mazingira wametaka kuimarishwa kwa upanzi wa miti ili kusaidia kupambana na madhara haya ya tabia nchi. Wakizungumza kwenye shughuli ya upanzi wa miti katika hospitali ya Tash ama ya Kutar, vilevile mpango huo ambapo walipanda miti, walisema upanzi wa miti utabadilisha hali ya anga ya nchi. Vilevile wamehimiza haja ya jamii kuhusika kwenye zoezi la kuangazia masuala ya tabia nchi ili kuweza kusaidia kupambana na masuala ya chakula na uharibifu wa uchumi.
Of this, we've heard from the director when he was addressing us, we are not only planting the trees for conserving the environment, but also looking at the nutritional value and the benefits that we're getting from these trees.
If we sit down, we are the ones who are suffering as much as we don't contribute to so much effects on the climate change. So we decided to take action and do what we can, that is planting trees.
You can partner with the Hearts of Green, you can partner with the Wangari Maathai Institute, because these are the people on the ground and they know where the needs are. Other than that, you can also partner with the government. We have the Kenya Forest Service.
More than half of the global landscape is degraded. And why is it degraded? Because we alter the vegetation formation, and that also altered the climatic conditions.
Saratani.